Hujambo, ni Jumatatu nyingine. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Baada ya wiki 5 za kukaa nyumbani, wafanyakazi wa serikali ya Marekani warejea kazini leo kufuatia makubaliano ya mwishoni mwa wiki kumaliza kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali. Mji wa Washington ambao una wafanyakazi wengi zaidi wa serikali ulionekana kurejea katika hali ya kawaida kwa wingi wa watu katika njia za usafiri wa mijini na magari barabarani. Makubaliano yalifungua serikali hayakuwa na pesa anazotaka Rais Donald Trump kujenga ukuta kati ya Marekani na Mexico kama alivyoahidi katika kampeni za uchaguzi wa mwaka 2016. Lakini uwezekano wa kufungwa tena serikali ungalipo. Wademokrat na Warepublican wana wiki 3 kupata mwafaka kuhusu usalama wa mpakani kabla ya matumizi yaliyoidhinishwa mwishoni mwa wiki kumalizika. Rais Trump amerudia tena kusema endapo hatapata fedha za kujenga ukuta mpakani, yuko tayari kufunga tena serikali au kutangaza hali ya dharura, hatua ambayo itampa uwezo wa kutumia fedha za Wizara ya Ulinzi kujenga ukuta. Wachambuzi wanasema njia zote mbili hizo ni nzuri sana kwa Rais Trump. Baada ya wiki 5 za kufungwa serikali, wa Republican wenzake huenda wasipende kurudia hatua hiyo, na kutangaza hali ya dharura huenda kukazusha mgogoro wa kikatiba unaoweza kukwama mahakamani kwa miezi kadhaa.